Naitwa Majuto Ngozi, mimi ndo mwenyekiti wa SACCOS ya Kibaha Vijijini, yani Kibaha Vijijini SACCOS Limited. Na SACCOS hii tumeianzisha baada ya kuona kwamba kuna mahitaji mengi kwa wajasiriamali wadogo na wakati kuhusu masuala ya mitaji. Tumeona kwamba kuna taasisi nyingi za kifedha ndogo ndogo za microfinance ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali, lakini sasa mikopo hii imekuwa mikopo ya kikatili zaidi kuliko hainufaishi mkopaji zaidi ya kumnufaisha mkopeshaji, kwa sababu haiwezekani mjasiriamali mdogo anayeuza nyanya, anayeuza bamia, unamkopesha 300,000 kwa kulipa 360,000, alafu fedha hiyo inatakiwa ilipwe ndani ya mwezi mmoja yote ikamilike. Sasa huo si mkopo, huo ni unyonyaji. Lakini vile vile kuna taasisi za kibenki ambazo watu wengi wajasiriamali wadogo na wakati wengi hawamudu masharti. Masharti uwe na nyumba, uwe na leseni. Utakuta wafanyabiashara wengine hawana leseni na sehemu wanapofanya biashara haitakiwi kuwa na leseni. Umeona bwana, hairuhusu. Umeona, anapanga nyanya yake, viazi vyake, haitakiwi kuwa na leseni. Kwa hiyo wanashindwa kupata mikopo katika taasisi za kibenki. Kwa hiyo sasa tukakaa na mimi na wenzangu tukabuni wazo la kutengeneza hii SACCOS. SACCOS hii itakuwa mkombozi wa wajasiriamali wa Kibaha Vijijini. Ni SACCOS hii ya jimbo zima. Tumetoa elimu, tumejitahidi kutoa elimu na elimu tumeitoa kwa njia ya mitandao ya kijamii. Elimu vile vile tumeitoa kwa kwenda kata, baadhi ya kata na kuwaeleza minajili ya kuanzisha hii SACCOS ina manufaa gani kwao, na tunashukuru ili wazo tulianza watu wawili, lakini sasa hivi wazo hili mpaka sasa hivi tuna wanachama 102 mpaka sasa ninavyoongea ndani ya mwezi mmoja. Ni masharti mepesi tu. Mtu anapotaka kuwa mwanachama, sharti la kwanza anatakiwa atoe kiingilio. Kiingilio ni shilingi 22,000. Baada ya kutoa kiingilio 22,000, wanachama wameamua kwamba kila mwanachama anunue hisa, na hisa moja ina thamani ya shilingi 10,000, na kila mwanachama anatakiwa anunue hisa 10 sawa sawa na shilingi 100,000. Lakini vile vile inatakiwa kila mwanachama awe anaweka akiba kwa mwezi isipungue shilingi 20,000, lakini anaweza kuweka laki, milioni, sababu ile swala ya akiba ile ni fedha yake, muda wote anaweza ka withdraw, umeona bwana, afa kairudisha, umeona bwana, na hii itasaidia kuwa na akiba kubwa katika kupatiwa mkopo ambao wewe unahitaji kulingana na ndani ya akiba yako.
Miana zaidi kwenye Kibaha Vijijini na kuisaidia serikali na maeneo nyeti, kwa mfano kama shule, kuna maeneo ambayo watoto wetu wanasafiri umbali mrefu kufuata shule zilipo. SACCOS yetu ikiwa na mafanikio makubwa kabisa itaweza kujenga mabweni maeneo yale, tena mabweni yatatumika kwa vijana wetu kubaki pale na watachangia huduma za lile bweni. Kama SACCOS na mati itakuwa ishachangia mchango wake mkubwa kutokana na malengo na target kubwa za mheshimiwa mbunge wetu, naye pia ni mmoja kati ya wana SACCOS, Mheshimiwa Michael Mwakamo. Tulivyoanza ilikuwa inaonekana kama la kusuasua kwa sababu taasisi hizi na SACCOS zilikuwepo nyingi Mlandizi, na mwisho wa siku nyingi zimeleta short kwa watu, lakini toka ilipoanzishwa hii na malengo yake watu wanaitikia kwa kasi ya kimbunga, wanajiunga watu kwa kasi ya kimbunga. Na mpaka sasa SACCOS yetu kutokana na mazingira halisi ya target tulioweka watu 100 washavuka. Kwa jumla hata wakifika 10,000 hamna tatizo, lakini watu 100 wa kwanza ambao tutanunua hisa za 10 kila mtu ni kwa idadi ya shilingi 100,000 mara watu 100, tuko na target kupata milioni 10, SACCOS yetu hiyo tayari ishaanzishwa. Lakini watu 100 tuliopanga tushavuka kati, tunakwenda kwa kasi ya kimbunga kwa kweli kwenye SACCOS. Wale wote ambao wapo nyuma sasa waje waone kitu gani tunatufanya Kibaha Vijijini. Tusiwe nyuma, tusonge mbele. Ni wakati wa kufanya kazi ndani ya utawala huu wa Rais John Pombe Magufuli, watu kufanya kazi.
Jina naitwa Bahati Francis, ni mkazi wa Mlandizi, jimbo la Kibaha Vijijini. Hapa kwetu Kibaha Vijijini kuna SACCOS ambayo imefunguliwa. Hii SACCOS nasisitiza kwamba vijana wengi, akina mama na kila mtu ambaye anahisi kwamba anaweza kujiunga na hii SACCOS anaweza kajiunga kwa lengo la kujikwamua kiuchumi na mambo mengine kadha wa kadha.